إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو لا يوشكن الله أن ينزل عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. أحب في الله، رواية iliyopokelewa kutoka kwa ashabiyu aljalil Hudhaifa bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, amesema Hudhaifa bin al-Yaman, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, latamurunna walladhi nafsi biyadihi, na naapa kwa Allah ambaye nafsi yangu i katika mkono wake, latamurunna bilma'ruf wa latanhauna 'anil munkar, amrishaneni mema na katazaneni maovu, au la yushikanna an yanzila alaykum iqabun minhu, au kuna kurubia kuwashukia nyinyi adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tad'una fala yustajabu lakum, kisha mutamuomba Allah tabaraka wa taala hatowakubalia maombi yenu. Ibadallah, fattaqullah. Swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu ndiyo utukufu wa umma huu na ndiyo jambo muhimu la umma huu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua huu umma na akaupa izza na akauita kuwa ni umma bora kwa sababu ya jambo la da'wa, kulinganiana katika haki, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ikhwa fillah, swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu ndiyo kazi ya mitume alayhimus salatu wassalam walipotumwa kwa jamaa zao na Allah tabaraka wa taala, na kazi hii ikaishia ama ikapokewa na sahaba ridwanullahi alayhim, kisha ikaendelea mpaka kufika katika wakati wetu huu, kazi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndugu zangu katika imani, jamii za Kiislamu au jamii ya Kiislamu imefikia sasa hivi watu wanapongezana kwa maovu.
Watu wanapeana zawadi kwa maovu, bali mwenye kufanya maovu ndiye ambaye huonekana ni mtu bora katika jamii, bali ni mtu anayesifiwa, bali ni mtu anayechukuliwa mifano, bali hata yanapotokea mauti yake mtu kama huyo mwenye kudhihirisha maovu, wanatokea hata viongozi wanaodhaniwa kuwa ni viongozi wa dini wakasimama katika mazishi ya watu kama hao ambao wanafanya maasi, wanatangaza maovu, bali wanashabikia maovu, bali wanapongezana katika maovu. Watu hawa ambao wao ni waovu na wanafanya maovu na wamekufa katika maovu, wanasimama watu ambao ilikuwa ni wajibu wao kuwakataza maovu, ilikuwa ni wajibu kwa wao kuwakataza maovu, wakayanyamazia maovu hayo. Lakini isitoshe wakashiriki katika mazishi yao na kuonyesha jamii kwamba haya hayana neno, anayeweza na aendelee, nasi tuko pamoja nanyi, na yeyote yule atakayekutana na mfano wa hili sisi tutasimama naye. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume wake ili wawalinganie watu katika haki na kuwatoa katika giza la dhulma na shirki na maasia. Watu waliosimama katika haki ndio watu ambao wanaonekana ni watu waovu katika jamii, ndio watu wanaopewa majina mabaya katika jamii, ndio watu wanaochukiwa katika jamii na kupongezwa pongezi nyingi. Basi haitoshi, bali na kusimama katika misiba yao na kuwataja kwa kheri watu waovu. Nini tuna jambo gani tunaonyesha jamii inapokuwa wewe ni kiongozi uliyepewa dhamana ya dini, kazi yako ni kuamrisha mema na kukataza maovu, ukawacha kazi hiyo, lakini ukawa upande wa wale wanaotangaza maovu katika vyombo vya habari na katika sehemu mbalimbali, maasi ya kila aina, ukasimama ukamswalia mtu huyo na mkaelezea kwamba ni mtu mwema, mkamchukulia ushahidi mbele ya Allah, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anajua hakika ya mtu huyo, na mashahidi ni wale watu wanaoyazungumza yale aliyoyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inapoachwa kazi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, kinachofuatia ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam: itafikia wakati tutaomba dua, hazitojibiwa dua zetu, hatutokubaliwa mambo yetu, kwa sababu ya kuzama katika maovu, kwa sababu ya kuyasherekea na kuyasapoti na kuyafurahia maovu. Na kila mwenye kusimama akakemea maovu, huyu anapigwa vita na jamii, bali wale waliopewa dhamana ya kusimamia masuala ya dini ndio wanaokuwa mbele kuwapiga vita wenye kuamrisha mema na kukataza maovu, bali na kuwapa majina mabaya, bali na kuwafanya kwamba ni kioja mbele ya watu. Ndugu zangu katika imani, hii ni sababu ya kuangamizwa, hii ni sababu ya kukosa kukubaliwa maombi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, na adhabu ni nyingi ambazo zinatufikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu ni nyingi kwa sababu ya kuachana kuamrishana mema na kukatazana maovu, kuanzia katika majumba yetu. Ndani ya majumba yetu, baba hamwamrishi ahli yake kuswali, wala hawaamrishi watoto wake kuswali, na hawa watoto ndio ambao wanakuja kuwa wao ni vinara wa kuamrisha maovu na kuchukia mema, na kila mwenye kuamrisha mema.
Qala Allahu tabaraka wa taala an qaumi min bani Israil wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bih anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadhna alladhina فأنجينا الذين لم تعظون قوما الله مهلكهم ومعذب عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يهتدون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea watu katika Banu Israil. Hawa watu katika Banu Israil walikatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kazi ya uvuvi katika siku ya Jumamosi. Walivyokatazwa wakawa wanaendea maasi yale. Walivyokuwa wakiendea maasi yale, watu miongoni mwao wakawa wanawakataza kwamba jamani, Allah hapendi, wacheni mambo haya, haya mambo Allah ametukataza. Alivyowakataza miongoni mwao wakawa wanawaambia wale wenzao wanaokataza, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini mnazungumza na kuwakataza watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawahalikisha, akawaangamiza au akawaadhibu adhabu iliyokali, si muwaache? Haya ndio mambo ambayo tunaambiana katika jamii. Bwana, wewe wamtakia nini? Muache na Mola wake. Akifanya hili na muache, wewe kuhusu nini? Haya ndio maneno ambayo katika jamii yamezoeleka. Wewe wacha kufuatilia mambo ya watu, angalia mambo yako wewe mwenyewe, una yako huyajui, kwa nini unaongea ya watu? Haya ni maneno tunayoambiana ya kuvunjana nguvu katika dawa. Lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini munawakataza watu ambao Allah mwenyewe mwacheni atawaangamiza au atawaadhibu adhabu iliyokali? Wanawaambia wenzao wale waja wema wakasema, ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, takeni msamaha kwa Mola wenu, wacha tuendelee kuwakataza hawa, huenda wakamcha Allah wakakatazika na maovu haya, wakakemeleka na maovu haya. Falamma nasu ma dhukiru bih, pale waliposahau na wakawacha amri za Allah, wakaendea makatazo yake, wakaendelea na maovu. Allah anasema anjaina alladhina amanu, hapo tuliwaokoa na adhabu wale ambao kwamba wameamini, hao tukawaepusha na adhabu, wakawa salama na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhadhna alladhina zalamu, na tukawaadhibu wale ambao walifanya maasiya, biadhabin bais, wa adhabu iliyokali, bima kanu yafsukun, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya katika kuvunja taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuendea maasiya. Hibba fillah, jambo la kuamrishana mema ni jambo la wajib, bali umma huu Allah subhanahu wa ta'ala ameupa izza na ameupa karama kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anausifu umma huu kwa kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mumekuwa Ni umma bora uliodhihiri kwa watu. Ubora wa umma huu si kwa sababu ya zama hizi kwamba ni zama za teknolojia, ni zama za wasomi wengi, ni zama za kiuchumi. Hapana, umma ni bora kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mnakatazana maovu. Ni nani kati yetu? Allah shahidi. Ni nani kati yetu ambaye anasimama na wajibu huu wa kuona maasi, uovu unatendeka na akaukataza akaukemea? Ni nani katika sisi? Na kukataza maovu au kuamrisha mema na kukataza maovu, alama ya kwanza inaanzia nyumbani kwako. Je, familia yako umeielekeza katika kuyaendea mema na kuyawacha maovu kuanzia nyumbani kwako, kisha ndiyo uendelee na watu wengine? Na ndivyo alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, anza na kuwaonya watu wako wa karibu, watu wako wa familia, anza na hao. Hii ndio amri aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullaha ibadallah, waja wa Allah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tuelewe wajibu wa jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Amma ba'd, ndugu katika imani, swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu pia ni alama miongoni mwa alama za imani, na kukosekana kwake ni alama ya ukosefu wa imani. Bali ni wajibu wa kila mtu kukataza ule uovu unaojulikana kidhahiri kwamba huu ni uovu pasi na ilmu. Kuna uovu pasi na ilmu, kuukataza huu ni wajibu wa kila mtu. Kumuona mtu amesimama na binti wa mtu sehemu ya hatari, sehemu ya shubha, hili halihitaji ilmu ya kwamba wewe ni mwanachuoni ndiyo ukataze uovu huu. Kadhalika kuona mtu anadhulumu, kwa hakika huyu anaiba, anadhulumu, hili halihitaji uwe wewe mwana wa chuoni ndiyo ukataze uovu huu. Kuna watu wanadhulumu kwa kunyang'anya watu kwa sababu wako mitaani mwao, watu wa mtaani wanamwangalia na wanafurahia au wananyamaza kwa kusema kwamba huyu kijana wa mtaani, tusitafute fitna na watu wa mtaani. Hii inaweza ikawa ni fitna, lakini fitna hii ahwanu, ni fitna nyepesi zaidi kuliko fitna iliyopo kati yako na kati ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna maovu ambayo hayahitaji kwamba uwe mwana wa chuoni uyakataze kwa sababu una elimu ya hilo. Kuna mambo ambayo yapo kawaida yanafahamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Wa fi riwaya walaysa waraa dhalika habati qadar min al-iman, mithqala habatin min al-iman. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yoyote yule mwenye kuona uovu unafanyika, basi na uzuie kwa mkono wake, au kataze kwa mkono wake, kwa kuwa huu ni uovu, aukataze, asiuache uovu huo ukaendelea, auzuie kwa mkono wake. Fa in lam yastati, na akitoweza kuzuia uovu kwa mkono wake, fabilisani, basi na azuie kwa ulimi wake, akataze, akemee kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, akitoweza kukataza uovu huo kwa ulimi wake, fabiqalbihi, tumesema na achukie kwa moyo wake, achukie uovu huo. Kuchukia uovu huo ni kuondoka katika eneo hilo, ni kuonyesha kwamba wewe umechukia, si kama tunavyoona mtaani unafanyika uovu, wanawake wanasimama wanacheza, wakichezesha mili yao, alafu mtu anasimama anatazama huku astaghfirullah, astaghfirullah, shenzi, astaghfirullah. Bado hujachukia. Kuchukia kwako ni kuondoka eneo hilo, ni kuondoka kwenda mbali. Na katika riwaya hakuna baada ya kuchukia chembe hata ndogo ya imani. Ikiwa mtu hata kuchukia maasi, kukataza hakatazi kwa mkono wake, wala hakatazi kwa ulimi wake, wala hachukii kwa moyo wake, basi huyo hana hata chembe ya imani, hana chembe ya imani. Maanake huyo amekuwa ni Muislamu wa jina aliyeshindwa hata kuchukia. Lakini masikitiko makubwa, jamii tunayoenda nayo, jamii ya kizungu, jamii ya kimagharibi, jamii ya kisasa, mtu anashindwa yote haya, lakini yeye ndiye anamuita dada yake, anamuita binti yake kwamba mwenzio amekuja, huyo hapo nje, hajamuoa, hakuna ndoa. Imefikia katika hali hiyo. Maovu hatukatazi, maovu hatuchukii, lakini baya zaidi imefikia mtu anazaa na binti yake, alafu anakuja nyumbani anamwambia binti yake, mwenzio kaja. Kuna nini tena? Tumefikia wapi Waislamu? Tumefikia sasa, tumekuwa kama khinzir au alkilab. Tumefikia katika hadi hii, kule kukatazana kumemalizika, imefikia kuchukia pia hakuna. Sasa imefikia twaendeleza maovu na maovu yanayofanyika. Nasalu llaha salamata wal afiya. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.